Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba umeamka salama na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Sasa leo hii kuna kitu ambacho mimi nimekuwa nikishangaa sana. Utu kuwa utu na watu ulienda wapi? Because naamini filosofia mmoja alisema hivi, "I am because we are." Yaani sisi sote tunategemeana. Kuna kisa kimoja hapa cha basi la Super Metro ambalo lilimtupa abiria wake nje, gari likiendelea katika mwendo ama likiwa kwa mwendo, na jamaa huyo jana barobaro wa miaka 25 akaweza kufariki dunia, na kile ambacho walikuwa labda wanatofautiana nadhani ni nauli ndogo sana. Sasa kabla nikufahamishe jinsi hali imetokea pale, ningeomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii. Now, Super Metro Company is primarily owned and co-founded by Nelson Nduki Mwangi. He is the CEO and the chairman along with a group of investors. It was founded in 2013. The Matatu Sacco operates in Nairobi, within Nairobi, with a fleet of 520 and 30 buses. Well, kila mwaka lazima kuwe na kisa cha Super Metro. Ndio ni kampuni nzuri inayotumika katika usafiri hapa jijini Nairobi, haina visa vingi, lakini mbona swali ni je, why is it kila mwaka lazima ifanye blunder? Mabasi yao, mojawapo ya basi lao lazima lifanye a mistake, na hii mistake itapelekea mtu kupoteza maisha yake. Ni kafara ama ni uzembe tu wa maconductors? Sitaki nizungumze mengi. Kijana huyu alikuwa ameabiri, alikuwa amemaliza kazi kama kawaida, na ajali hii ilitokea katika barabara kuu ya Kitengela Namanga. Anaitwa Joseph Muriithi. Baada ya kuabiri, muda mchache baadaye alitupwa nje ya basi hilo. Hebu sikiza.
Jumanne mwendo wa saa 5 usiku kwenye barabara ya Kitengela Namanga ndiyo eneo la tukio lililokatiza maisha ya Joseph Muriithi. Yadaiwa Joseph aliyekuwa akihudumu kwenye kituo kimoja cha petroli Athi River alifika kwenye kituo hiki cha mabasi kuabiri basi baada ya kazi. Hapo aliabiri basi la Super Metro. Basi liliondoka na ghafla kijana huyo wa miaka 25 alitupwa nje ya gari kabla ya gari hilo kumkanyaga na kutoroka.
Akiwa hapo alikuwa ameshaingia kwa gari, hapo kwa mlango gari ikatoka. So kufika pale chini ndio ni kama huyo msukosuko ikaanza, na huyo kijana akatolewa ndani ya gari kama ameshika chuma kihanga, akaanguka chini. Na si kufika hapo nilikuwa nafikiria ati ameanguka tu hivi hivi, kumbe ameanguka na kichwa imepasuka. Sasa hiyo ni kitu yenye Super Metro lazima waulizwe maswali kuhusu vitu kama hizo.
Instead of urushe mtu nje, afadhali umwambie hii pesa itaweza, weka nje, ngoje the next gari. Hadi sijui naweza kuexplainia nini. Amepigwa ubongo iko nje. Kijana wetu sasa akatuacha namna hiyo, na alikuwa ametoka tu kazi vizuri, akapanda tu mati ndio imfikishe tu Mlolongo. Wakafanya tu kumrusha nje. Walifanya hiyo kisa by the way, na wakakimbia hadi hawakutaka kujua. Na wakampitia juu yake na ndelea kwa, anaangalia kwa side mirror. Anaambiwa wewe umekanyanga mtu, yeye hataki kujua.
Ghafla lilifuatwa na maafisa wa usalama waliokuwa eneo hilo, ambapo gari hilo lenye usajili wa KDK 06H lilishikwa na sasa linazuiliwa kituoni Athi River, huku dereva na utingo wake pia wakisalia korokoroni.
Huyo ndiye alikuwa first born. Yeye mwenyewe hata huyo kijana ni alikuwa anafanya kazi, at least analipia mama yake rent, anasaidia kijana mdogo mwenye ako nyuma yake. Sasa hii atafanya nini? Mimi naomba tu tafadhali, serikali kama inaweza tuangalia hii mambo hii ya maneno ati ya kurusha ati watu.
Mwili wa Muriithi kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya Shalom ukisubiri uchunguzi zaidi, huku kampuni ya Super Metro nayo pia ikidai iko mbioni kukusanya taarifa kuhusu kisa.
Mamlaka ya NTSA hadi hivi sasa haijatoa taarifa kuhusiana na kisa hicho, Na familia ya Joseph Muriithi nasema ndugu yao alikuwa mzima buheri wa afya, alikuwa anafanya kazi in a petrol station. Baada ya yeye kumaliza masaa ya kazi, kamua wacha abiri basi la Super Metro kama kawaida yake aelekee nyumbani, lakini kwa bahati mbaya labda huyu conductor na the late Joseph Muriithi walikuwa na tofauti moja kwa moja au mbili kuhusiana na nauli. Mbona umtupe mtu nje ya basi linaloenda na unajua madhara yake? It's either ukufe au upate majeraha ambayo huenda yakakufanya uwe kilema. Kwa hiyo nadhani ule utu, watu wengine hawana utu. Mbona mwangamize mwenzako? Huyu jamaa ana familia, huyu jamaa ana marafiki, huyu jamaa ana baba, ana mzazi, ana ndugu, ana kaka. Watafiliaje katika kifo kama hiki cha uzushi? Hiki ni kifo kizembe, kwa sababu kama labda mtu hamjaelewana naye nauli, mwache aondoka aende. Sasa kutokana na shughuli hii, kuna kundi la vijana ambalo limeshambulia basi moja la Super Metro na wakaliteketeza, bodaboda guys. Na sasa unaona basi la mamilioni ya pesa limechomwa kutokana na uzembe wa baadhi ya watu. Yaani akili kidogo tu ingesaidia basi la Super Metro. Mtazamaji wangu, ni visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hapa Nairobi. Tuliona ile mabasi ya huyu mtoto wa rais George Ruto, naye yalikuwa yanafanya fanya mambo kama haya fani fani, labda vijana hapana hawataki kufuata the NTSA rules and regulations, lakini siku hizi wametulia. Kwa hiyo ni vyema maconductors au makanga wawe na ile huruma. Kama mtu hajalipa nauli ama hana nauli ya kutosha, wewe simamisha gari alafu azushwe tu polepole. Maisha kila kitu, gari unaweza kununua ingine, hii yawe ambayo imechomwa unaweza ukanunua ingine, it's replaceable. But now the life of a person you can't replace. Maisha ya binadamu huwezi ukamleta mtu hai, kama ashaondoka ashaondoka. Kwa hiyo haya ni madhara makubwa kumpoteza kijana mdogo ambaye alikuwa anatoka kazi, labda alikuwa na usingizi. Ndio watu wanaweza kuwa na tofauti, ama watu wengine mtu anaweza kurudishia vibaya, lakini usichukua hatua mkononi mwako. Sometimes control your emotions. Ukicontrol your emotions, mambo mengine hatakupata. Sasa angalia hawa hili basi lililohusika hapa, huenda baada ya NTSA kufanya uchunguzi watafungwa maisha, labda kusababisha kifo cha mtu kijana mwingine. So vitu zingine ni za kujitakia. Majuto si mjukuu, huja kinyume. Kwa hiyo it's high time na wale abiria ambao walikuwa wameabiri pale ndani, si wangemtetea huyu kijana jameni? Wanasema be your friend's keeper, eh? Tusiwe tunaenda kanisani lakini ndani ya mioyo yetu tumevalia ngozi za kondoo. Kwa hiyo ni kisa ambacho kimeibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii. Wakenya wengi wamelaani kampuni hii ya Super Metro. Ndio ni nzuri, japo watu wengine hawatumii yale maadili au pata wengine ni walevi, I don't know, but we wish that I wish that the family of Joseph Muriithi will get justice. Watapata justice na kampuni hii ya Super Metro sasa they have to compensate the family. They have to compensate. Of course hawataleta Muriithi hai ama katika uhai wake, lakini they have to because walijitakia wao wenyewe. It's a big company, makes millions of money, But these small small mistakes will end up costing them. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usione mbali, hii ni RN Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.